Thank you very much. Please let's take our seats. Onge kounotok. Mama wetu Rachel na familia ya mzee Edwin Kipchirchir Arap Koech, askofu wetu na viongozi wetu wote, Askofu Robert na viongozi wetu wachungaji, ndugu viongozi wenzangu mlio hapa na wananchi wa Kipketii, Chebango, Sotik, Bomet ak biikab kokwoni tugul. Kwanza nachukua nafasi hii kuwasalimia hamjambo. Chamgei. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ametufikisha hapa leo, na zaidi kwa maisha ya mzee Edwin. Leo tumefika hapa kusherehekea maisha ya mzee Edwin miaka 93. Ni baraka kubwa sana. Sio wengi wanaweza kufika miaka mzee amepatiwa na Mungu. Na kwa hivyo tumekuja hapa kuungana na familia Mama Rachel, watoto wa mzee, familia hii, watu wa kijiji hapa, kumshukuru Mungu kwa maisha ya mzee number one, na vile vile kuomboleza na watu wa hapa, tukimshukuru Mungu kwa maisha ya mzee Edwin Kipchirchir. Na nimepata kujua leo mambo mawili ya huyu mzee. Nimepata kujua kwanza, alitoka Belgut akahamia hapa Bomet. Vile baba yangu alitoka Belgut akahamia Uasin Gishu. Mimi pia nimepata kujua huyu mzee anaitwa Kipchirchir kama mimi, na alioa Rachel kama vile hata mimi nilioa. So mimi sijasema nimejipanga kama huyu mzee. Nimesema tu vile historia ilivyo. Mimi nilikuja hapa mara kwa mara. Mara ya mwisho tulikuja hapa kufungua kanisa ya mzee hapa Chebango. Kanisa mzee alijenga na Wakristo wengine wengi. Tukaja nyumbani hapa tukakula lunch. Mzee akatubariki na maneno mazuri. Na wakati nilipata message kutoka Davis last Sunday, nilikuwa kanisa la AGC pale Karen, ambaye nimeambiwa leo mzee alikuwa anafuatilia kwa runinga ama kwa mtandao. Na wakati niliondoka, wakati niko kwa ndege, nikapata message kutoka Davis akasema mzee hayuko vizuri. Baada ya muda kidogo kaniambia mzee ametuacha. Na mara hiyo tukaanza kuona vile tutakavyofanya. Mimi nataka nishukuru wote mliowezesha familia hii na watu wa hapa tuweze kufika hapa leo tumpumzishe huyu mzee Edwin. Na kwa niaba ya familia yangu, Mama Rachel na watoto wetu, tunaleta rambirambi zetu ya familia hapa kwenu, kwa familia na kwa wananchi wa sehemu hii.
Na vile vile kwa niaba ya serikali ya Kenya, kwa sababu huyu Davis ni mfanyikazi wa serikali hii, tunasema poleni sana kwa kumpoteza huyu mzee, na tunawashukuru kwa mchango wa mzee huyu kwa yale amechangia. Ametupatia watu wengi kutoka familia yake waliofanya kazi ya serikali ya Kenya katika viwango tofauti tofauti. Leo tuko na Waziri Davis ambaye anatusaidia, is a major pillar in the delivery of our bottom-up economic transformation agenda, and I want to say thank you very much to Mzee, to Mama Rachel, to the family, and to the great people of Bomet. Mimi nasema asanteni sana. Mzee Edwin alifanya mambo mengi. Tumeambiwa na tumeelezwa historia yake. Alifanya bidii akasoma. Masomo ikawa kiungo muhimu kwa familia yake. Mumesikia watoto wake, alifanya bidii wakasoma, akatafuta shule mzuri watoto wasome. Mmesikia mzee alikuwa mfanyikazi wa serikali, akawa veterinary and agricultural officer katika kaunti hii ya Kipsigis zamani, ambayo inaunganisha kaunti ya Kericho na Bomet. Akawa mkulima na kilimo yake ikaendelea mpaka ikafika akafungua kiwanda ya chai. So he was a focused, deliberate, hardworking, resilient Kenyan. Na kwa haya mambo yote aliyoyafanya, one is outstanding. Moja ndio ya muhimu kwangu kuliko zile zingine zote, that he brought up a great family. Sisi tulio hapa, taifa letu la Kenya leo, sisi wote tunakubali ya kwamba tuko na changamoto kubwa sana katika familia zetu. And there is a lesson we can learn as we send off this great Kenyan, Mzee Edwin. There is a lesson we can learn from him on what makes a great family so that we can have a great nation. The mentorship, the time he spent to bring up his family. We've heard from the grandchildren. We've heard from his own children what he did, how he made sure that he was involved in the lives of his children. We've heard from the children here, he dropped them to school. If he didn't, he made sure they went to school. If it was time to pick them up, he brought them home. He prayed for them. He was there. You have heard, read the eulogy. It says he was present. And that is a challenge today, us as parents. Sometimes we surrender our children to teachers, we surrender our children to others, we surrender our children to their friends, and we abdicate our responsibility as parents. Mzee Edwin, as he rests here, reminds us that it is first and foremost our responsibility as parents to mentor, bring up, and be responsible for our children. That is how you have a great family like the one we are celebrating here today. Hiyo ni lesson kubwa ambaye kila mzazi ambaye tuko hapa inafaa tusome kutoka mzee huyu. Januari mwaka huu, wakati wa New Year, mimi nilisema tuko na changamoto kubwa Ya watoto wetu kwa mambo ya madawa, kwa mambo ya pombe na yale mambo ambayo yanatuharibia watoto wetu na familia zetu. And Mzee Edwin here is a living example. When you see his family here, you see a family that is very well brought up. I'm asking us as parents, and I speak as one, that we be involved, we go out of our way, we get concerned, and we work to secure the well-being and the future of our children. Jambo la pili ambaye ningetaka kusema kwa sababu ya mzee huyu ni kwamba alikuwa mkulima, alifanya bidii, akafungua kiwanda hapa. Leo katika taifa letu is part of the inspiration to us as a government to make sure hard-working people and farmers like Mzee Edwin, we must work for them as government. And it is the reason why tulipunguza gharama ya mbolea, tukafukuza wale makatel na mabroka walikuwa wanatusumbua kwa kilimo, tukadigitize wakulima wote tukawasajili, na vile vile tukahakikisha ya kwamba tunafungua soko mpya. Today, tea from Chebango here can be sold in China duty free and quota free because we signed last month a bilateral trade agreement with China. It is